Kwa kitendo alichofanya BM3 na mzungumzia Bernard Morrison, Yanga wanasema kwamba sidhani hata kama kocha anaweza kuweza kumwita kambini, huku ikikumbushiwa kauli ambayo iliwahi kuweza kutolewa na Hersi Said, na mzungumzia mkurugenzi kutokea GSM, kwamba kwa timu yoyote ama watu ambao watakuwa wanamhitaji Morrison, basi waje wakae meza moja ya mazungumzo, wao wako tayari kuweza kumuuza. Ni kauli ambayo aliwahi kunukuliwa nayo Engineer Hersi Said. Assalamu alaikum. Karibu sana, nikukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV tuweze kwenda sawa kufahamishana taarifa mbalimbali ama ripoti mbalimbali kupeana hapa za kimichezo nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania, mara chache sana nje pale ambapo inakuwa imebidi, lakini mara nyingi zaidi tunakuwa tunaangazia taarifa za kimichezo za hapa nyumbani. Big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up nyingine nyingi nitazitoa baadaye pale mwishoni kabisa. Nikukumbushe tuweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie big up sana pia kama tayari ulishakwisha join kwa ku subscribe. Sakata la Bernard Morrison kwenye kikosi cha Yanga bado limeendelea kuweza kuchukua sura mpya baada ya mchezaji huyo kutoka kujumuishwa kwenye kikosi siku ya jana kwenye mchezo ambao Yanga waliweza kuweza kucheza na Morrison hakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, na sababu zinafahamika ama sababu ziko wazi kabisa za BM3 kukosekana kwenye mchezo huo ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu ambao aliweza kuweza kuonyesha kwenye mchezo wa kombe la FA Yanga walivyocheza dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumapili, na Yanga wakapoteza mchezo huo kwa mabao 4-1 kupitia uongozi wa klabu hiyo ya Yanga kupitia kwa ofisa habari ama mkuu idara ya habari na mawasiliano, amzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye alinukuliwa na Azam TV na kuweka wazi kwa kusema kwamba tunaliacha swala hilo mikononi mwa benchi la ufundi. Uongozi wa Yanga kupitia kwa ofisa habari wake Hassani Bumbuli ambao ametoa kauli hiyo na kusema kwamba kitendo kilichofanywa na mchezaji Bernard Morrison kwenye mchezo huo wa FA dhidi ya Simba si kitendo kizuri, na anasema kwamba sidhani kama mwalimu anaweza kuweza kumjumuisha kikosini ama kuweza kumuita kambini kwa swala ambalo liweza kuweza kutokea. Ndivyo ambavyo wametoa kauli ama kauli ambayo imeweza kuweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na Bernard Morrison ambaye ishu yake ama swala lake kila uchao linachukua sura mpya ama kila siku anakuwa kwenye trendi mpya na mambo ambayo anazungumziwa. Ikumbuke siku zilizopita hivi karibuni kama majuma kadhaa, Bernard Morrison pia alikuwepo kwenye mgogoro na klabu yake ya soka ya Yanga juu ya mustakabali wa mkataba wake, ambako Morrison alieleza kupitia chombo kimoja cha habari kwamba yeye hana mkataba na klabu hiyo ya soka ya Yanga. Ndipo Yanga alivyoweza kuchukua hatua na kuweza kumfikisha Bernard Morrison kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, kwenye kamati ya hadhi ama kwenye kamati ya sheria pamoja na hadhi za wachezaji kwa ajili ya kuweza kusikiliza malalamiko ambayo klabu ya soka ya Yanga waliyapeleka juu ya mchezaji wake huyo ambaye alikana kuwa na mkataba na Yanga, huku ikiwa inaelezwa kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikihitaji huduma ya mchezaji huyo, lakini TFF kupitia kwenye kamati hiyo walitoa majibu na kusema kwamba Morrison aliudanganya umma wa Watanzania pamoja na klabu ya soka ya Yanga kwa kusema kwamba hana mkataba na kiutaratibu mchezaji haruhusiwi kuweza kuitumikia klabu kama hana mkataba, na mkataba lazima uweze kutambulika kwenye shirikisho la soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini nafikiri pia CAF lazima waweze kutambua pamoja na shirikisho la mpira wa miguu duniani na izungumzia FIFA. Katika mgogoro huo ambao ni majuma kadhaa yaliyopita ulikuwa ukiendelea kati ya Morrison na Yanga, huku baadhi ya timu zikizungumziwa kwamba zinamhitaji nyota huyo.
Engineer Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi wa GSM ambao wamekuwa wakishirikiana vizuri kabisa na Yanga kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Aliwahi kunukuliwa na kusema kwamba Yanga Sports Club tunasimamia misingi na kama kuna timu inamtaka Bernard Morrison, na kama kuna timu inamtaka Bernard Morrison ije mezani kuongea na sisi, na tuko tayari na tupo tayari kumuuza, kwani hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Yanga Sports Club tunasimamia misingi na kamati, na kama kuna timu yoyote inamtaka Bernard Morrison ije mezani kuongea na sisi, na tupo tayari kumuuza, kwani hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Aliwahi kuweza kunukuliwa Hersi Saidi, lakini hata Yanga kwenye taarifa zao mbalimbali wamekuwa wakiweka wazi kuhusiana na hilo kwamba hakuna mchezaji mkubwa ambaye anaizidi timu, wachezaji wote ni wadogo kwenye taasisi kubwa kama Yanga, hivyo hawahitaji vitendo vyovyote ambavyo vitakuwa ni kiashiria pengine cha utovu wa nidhamu ama kuonekana kwamba wewe ni mkubwa kuliko timu. Ni vitendo ambavyo Yanga imekuwa ikivikemea kwa nguvu. Ikumbuke kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa ni kwamba Bernard Morrison aliingia mkataba mwingine wa miaka miwili kuendelea kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, na mkataba wake kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo unatajwa kwamba unamalizika 2022 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, na Yanga walitoa hiyo taarifa na kusema kwamba klabu yoyote sasa itakayokuwa tayari baada ya hapo basi wataruhusiwa kuweza kufanya mazungumzo na Morrison, lakini kwa sasa ni mchezaji wao na ni mchezaji mwenye mkataba wa miaka miwili kuendelea kuweza kuitumikia Yanga. Sasa kwa matukio ambayo yamekuwa yakifuatana ama matukio ambayo anayafanya Bernard Morrison kwa nyakati hizi, sijui inaashiria nini ama sijui mustakabali wa Bernard Morrison kwenye kikosi cha Yanga ni upi. Nafikiri Morrison kama angekuwa pengine anachezea klabu nyingine, nafikiri angekuwa akianzia benchi sana sasa hivi, ama tayari pengine angeshaondoka kikosini na angeshaachwa kwa sababu ya tabia za utovu wa nidhamu. Lakini nafikiri uongozi wanapaswa kuweza kuzungumza naye na kuweza kumweleza ama kumwelekeza kabla ya kuweza pia kumwadhibu ama kuweza kutoa adhabu, ili pia matukio haya na vitendo hivi viweze kukoma kabisa ndani ya timu, mtu mwingine asije kujiona kwamba na yeye ni mkubwa, ama mtu mwingine kesho au kesho kutwa na yeye asije akafanya kama yale ambayo yamekuwa yakifanywa na Bernard Morrison. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na kocha Luki ML pia alieleza kusikitishwa na kitendo ambacho aliweza kuweza kukifanya mchezaji huyo tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga, na aliweka wazi kwamba hawezi kuweza kulizungumzia na hafahamu Bernard Morrison alikoelekea ama aliko mpaka hivi sasa. Nafikiri taarifa nyingine kadri ambavyo zitakuwa zinaweza kuweza kunifikia, basi nitakujuza na kuweza kukufahamisha juu ya mustakabali wa mchezaji huyo ambaye amekuwa haishiwi na matukio. Hata kwenye ripoti zake inaonyesha kwenye klabu ambazo pia aliwahi kuweza kuzipitia, na kwenyewe kulikuwa na zengwe zengwe za hapa na pale ambazo zilikuwa zikiendelea, ama zengwe ambazo alikuwa akizifanya. Kwa hiyo nafikiri ni swala zima la discipline, kwa maana ya nidhamu kwa mchezaji. Anatakiwa atambue nyakati gani kuna vitu atakiwi kuweza kuvifanya kabisa, tena mbele ya michezo mikubwa kama walivyokuwa wakicheza Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Aliweza kuweza kuonyesha picha mbaya sana kwenye mchezo ule uliopita, na kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa na hawezi kuweza kuelekezwa chochote lolote na mtu yeyote. Sasa tusubirie uongozi wa Yanga, kwa sababu wao wamesema kwamba hilo wameliacha kwenye benchi la ufundi ambalo ndilo litashughulikia swala hilo kuhusiana na Bernard Morrison na mambo mengine ambayo yanaendelea. Big up kwa Petro Mwalongo, daima mbele nyuma mwiko, anasema hivyo. Lakini pia big up kwa Omari Maliwa, lakini pia big up kwa Hassani Balongo, anasema Allah tusimamie maadui tunao ndani ya Yanga na nje ya Yanga. Asante GSM kwa kupigania Yanga. Tusubiri Mohamed ambaye 100% fedha zake, wala hana ubia na Simba na yeyote zaidi ya logo ya Simba tu. Chochote kilichopo Simba ni mali yake. Hata Mo Simba Arena ni mali yake. GSM wapo kwa kusimamia Yanga ili ijiendeshe kwa njia ya wanachama wa Yanga. Hizo ni big up za Hassani Barongo, ndivyo ambavyo ameandika. Big up kwa Petro Malongo tena, lakini pia big up kwa Snip Boy, anasema kwamba ala tujalie klabu yetu ingie katika mabadiliko. Lakini big up nyingine kwa Fonolatus Zongo, anasema mfumo wa mabadiliko wa Young African unakwenda kuwa bora kuliko timu yoyote Tanzania. Mwenyezi Mungu tujalie tufikie malengo yetu, bundi asiingie. Hizo ni big up nyingine kutoka kwa Fonolatus Zongo. Una nafasi pia ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitakuwa nikitoa big up kwa yeyote yule ambaye atakuwa ameweza kuweza kuiandika, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.